Kipengele cha pili, mtu umekaa naye mwaka mzima, hata siku moja hajawahi kuona kwamba wewe ni mtu ambaye una deserve kwenda kunywa uji wa mchele barabara ya 4 labda au barabara ya 7, au hata siku moja hajawahi kufikiria kwamba wacha nimpeleke Maimuna chai. Kweli wewe tutakuwa tunaongea tu kwa simu mwaka mzima, hutaki hata twende kunywa chai? Na utakaponipeleka kwenda ya kunywa chai, naenda kukufanyia interview, unaongeaje na wahudumu?
Mm.
We mwenyewe unajithamini? So unanipeleka mimi sehemu ya kwenda kunywa chai, mimi naagiza chai, maybe chai labda na kaukau au chai na sambusa moja, wewe unaagiza maji. Kwamba nini? Kwa nini unakuja hadi hapa na unakunywa maji?
Inawezekana mimi sio muda wangu wa kunywa chai.
Kwa nini huli kitu?
Mm.
Si ule kitu. Usiseme hata uletee matunda, kwa nini unakunywa maji?
Kitu si ndo maji. Niamua kupoza koo.
Hizo zinakujaga kama red flag.
Mm.
Awa, yani huyo. Shauri yako. Watoto hawataenda shule. Maji.
Eh.
Na najua wanaume watagombana sana hapa, lakini mwanaume ukienda naye mgahawani, mida ya kula, wewe uko unakula yeye anaagiza maji. Jitathmini.